Hello, mambo vipi? Karibu sana katika grupu hili, ewe mdau ambao uliopo humu ndani, nikukaribishe, nikualike katika video hii hapa. Katika pitapita yangu nimekutana na mtu ambaye leo anatupa elimu juu ya utengenezaji wa keki moja amazing sana, keki simple, keki ambayo itafanya wateja wako wengi wakuulize kwamba unatumia vitu gani katika kutengeneza keki kama hii hapa. Upishi wa keki upo wa aina tofauti tofauti sana sana kutokana na vile ambavyo watu wanavyokuwa wanachanganya material katika upishi wa keki. Sasa leo mtu huyu atatuelekeza jinsi ya kupika keki ya mayai manne. Najua kwamba wote tuliopo humu katika grupu hili tunadili sana na masuala ya keki, lakini pia ni fursa ya mtu yoyote yule kuweza kutoa elimu juu ya kile ambacho anachokiona kuwa ni sahihi kuwafikishia wenzie. Lakini kama kuna ujuzi wowote ambao utapenda kushare na sisi, basi karibu. Hata kwa kuandika SMS, basi andika ujumbe, changia, uliza swali au fanya vyovyote. Sasa leo katika grupu hili, nikiwa kama admini wa grupu hili, leo ninapenda kukuletea video hii hapa ambayo kidogo leo itakuongezea idea na kuweza kujua nini ufanye na nini usifanye katika kutengeneza keki tamu. Wengi humu ndani tunajua kabisa kwamba ni walimu, umeona, wengi ni wataalamu wa kutengeneza keki tamu. Lakini sio mbaya ukavuta idea za huku na kule, basi ukatengeneza kitu kingine kizuri zaidi. Sasa nikupeleke moja kwa moja katika utengenezaji wa keki ya mayai manne. Hii ni keki nzuri sana, hakika utaifurahia, na utakapokuwa umeitengeneza basi naamini kabisa kwamba wateja wako wataenjoy sana. Aidha wewe mwenyewe unaweza ukatengeneza tu majaribio ya nyumbani, basi wewe na familia yako hakika mtaenjoy sana. Jina langu mimi naitwa Ali Kani. Ninaitwa Ali Kani, ninapatikana Makoroboi. Tunaadili sana na masuala haya ya utengenezaji wa tini mbalimbali za kuokea keki, cups keki, makopo ya kugandishia barafu, pamoja na masuala ya mikate na kadhalika. Sasa bana, bila kupoteza muda, nitumie fursa hii basi kukuonesha video hii ambayo mtu huyu alikuwa anatengeneza keki ya mayai manne. Kwanza kabisa, kama ambavyo tunavyopata kutazama katika hii video, utavunja yai moja moja, na baada ya hapo sasa utakoroga vizuri sana. Koroga mpaka uhakikishe kwamba yale mapunye ya mayai yameisha na hatimaye umepata rojo rojo au umepata maji. Kwa hiyo baada ya hapo sasa utachukua sukari yako ambayo tayari imekwisha kusagwa. Unajua sukari huwa ni kama chenga, kwa hiyo inatakiwa uwe umeisaga ili kusudi isilete vitu fulani hivi katika keki yako. Basi utakoroga, na baada ya hapo sasa utachukua unga wote ambao umeudhamilia. Weka baking powder yako kwa kipimo ambacho kinachoonekana, lakini pia weka chumvi kwa kipimo ambacho tunakionyesha hapo. Koroga vizuri sana. Kabla ya kuongeza kiungo kingine, hakikisha umekoroga unga na hivyo viungo ambavyo ulivyovitia hapo mwanzo. Sasa baada ya kuweza kuchanganya vizuri, changanya siagi yako. Ni siagi ambayo iko vizuri kabisa, ukitazama unaweza ukadhania kuwa ni mafuta, lakini hiyo ni siagi. Umeona? Nayo ichanganye, ichanganye, ichanganye mpaka siagi na unga kiwe kitu kimoja. Sasa weka vanila katika kipimo ambacho kinachoonekana hapo. Nayo pia vanila ichanganye katika ile keki bata yako. Sasa mpaka hapa keki bata itakuwa iko tayari. Ukiona video hii kama maandishi yanaenda haraka, kuwa tayari hata kuwa unaisimamisha video, unaitazama, unasoma maandishi, alafu pia unaendelea kufanya. Umeona? Sasa itabidi upake mafuta kwenye ile tini. Hizi tini tumekwambia kwamba ndo tunazitengeneza hapa Makoroboi. Kwa hiyo baada ya kupaka mafuta tutaweka unga kidogo Utahakikisha kwamba vile vichengachenga vinini vyote unavitoa. Baada ya hapo sasa, ile keki bata yako utaimimina katika tini ambayo unayokusudia kutengenezea keki. Kama utatengeneza utatumia tini ya lavu, kama utatumia sijui tini ya namba, tini ya duara, tini ya gauni na kadhalika. Sasa katika sufuria ambalo utakalotumia lenyewe utaweka kistendi kidogo, usiweke moja kwa moja, lakini washa moto, moto wa saizi, na upike kwa muda wa dakika 45 au 50. Hakikisha moto ni mdogo sana. Sasa baada ya hapo keki yako itakuwa iko tayari, na ili kujidhihirisha kwamba keki tayari, utachomeka kistiki fulani ili uone kama kile kistiki kitatoka na rojo rojo fulani, basi keki itakuwa bado. Lakini kikitoka kikavu, keki yako itakuwa tayari. Sasa hapa kinachofuatia ni wewe kuweza kuipamba kwa vile ambavyo utakavyotakiwa kuipamba. Lakini mpaka sasa hivi ni bonge la keki. Hii keki mwanangu, hey, asikwambie mtu. Ukiipeleka kwenye maharusi, masherehe, basi hakika somo lako litakuwa limeeleweka. Hakuna mtu ambaye atakayekunyima kazi tena. Fanya hivyo ili kusudi uweze kutengeneza kitu kizuri zaidi. Inabidi utumie muda wako mzuri kuweza kuandaa keki ya kuweza kula wewe na familia yako kwanza. Asante, mpaka dakika hii hapa mimi sina la ziada. Endelea kuenjoy katika grupu hili, endelea kufurahia. Kama kuna swali lolote basi tulizane katika grupu hili hili. Usipige simu na ukaniomba nikuelekeze juu ya kupika keki, kwa sababu haya ni mafunzo ambayo ni ofa ambayo tunaipata hapa katika hili grupu. Unapopiga simu yangu au unapopiga simu ya Bwana Mwiga, basi piga simu na uulize keki ya nchi kadhaa ni shilingi ngapi. Unaona, na uliza pia utajibiwa, toa oda, tutakutengenezea hizo tini za keki. Asante sana, sina la ziada. Niwatakie majukumu na kazi njema. Endeleeni kuenjoy grupu hili.